Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Tiba Sahihi. Studioni ni mimi Khairat Haji na kama kawaida nipo na mgeni wangu daktari wetu Dr. Mohamed Said ama Dr. Mohamed Madawa. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika studio zetu na tunatumaini tutapata mengi kuhusiana na tiba na afya.
Asante sana. Naam, naam,
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, katika siku hii ya leo tutazungumzia katika masuala yale ya mlo kamili na tutajikita zaidi katika suala la mboga mboga. Na katika swala hili dokta amesema atazungumzia hasa katika zile mboga za zamani ambazo mimi pengine ndo kwanza pia nimezisikia, kina kikwayakwaya, fumanizi, kuna mboga ya mronge na kadhalika. Dokta, tuanze na mboga moja baada ya moja, utueleze dawa yake na
naam. Asante. Unajua kama tulivyosema lifestyle au mfumuko wa maisha haya sasa, basi watu wengi wamepoteza mwelekeo. Ndio hata mboga nyingine hukuitia hapa mboga ya mchunga, eh?
Yeah.
Ni mboga maarufu watu wakila, ushaona? Sasa hizi mboga watu wakizila zamani kwa kinga pia, kwa sababu kila mti una amount yake ya dawa. Watu wanasema una properties of medicine. Ushafahamu? Sasa miti yote hii ilokuja ni kwa faida ya binadamu. Ikiwa mnyama kala ile ule mti ambako si hatuli, lakini utapata kutoka kwa ile nyama yenyewe. Ushafahamu? Sasa hii miti ndio tukasema tunatakiwa tuile kwa sababu imekuja hasa kwa ajili yetu. Na ukitizama huko nyuma tunakotoka, hii modern treatment, hii dawa za vidonge na nini zimekuja katika karne ya 15.
Ndiyo.
Kutoka karne ya 1 mpaka karne ya 15 watu wakijitibu vipi? Ina maana watu wakijitibu kwa kutumia miti shamba.
Sasa.
Ushafahamu? Lakini sasa wao wenzetu hawa walikuwa na akili sana wazungu, walifanya research. Wakaona njia gani ya kuipoteza hizi dawa za kiasili. Ushafahamu? Mimi nakumbuka hospitali ukaenda, daktari wa kizungu bure, walala hospitali bure, chakula bure. Ushafahamu? Kila kitu unafanyiwa bure. Lakini kumbe ni kama advertising, mfano wa biashara. Hivi sasa ukaenda kumuona daktari watakalipa, dawa ununue, kitanda ulipe, kila kitu. Ule ni mfumo ya kuua hizi dawa zetu. Sasa ukienda hospitali wapea chakula kila kitu, utakwenda tafuta mronge ule?
Mronge?
Hapana. Unaona? Halafu ilikuja sigara hapa. Zilipoingia sigara ukifundishwa kuvuta 77 Clipper na nyingine, nafikiri kuna wazee kama mimi wakumbuka. Na sigara za Simba ukiwashwa na kibiriti wakohoa, sifanye hivi, fanye hivi, wajifundishwa. Hivi sasa sigara baadaye ukiwa watu wanunua hanunui, wanunua. Sasa ilikuwa vipi tuwapoteze malengo hawa watu? Kwa sababu miti hii kule kuna baridi kweli kweli, itaota haioti, hakuna. Na watu wengi katika nchi za Kiafrika tulijikita katika miti zetu, dawa zetu za kiasili za miti shamba, na hivi sasa yarudi tena.
Dokta, tuanze sasa kwa sababu unajua kipindi chetu na muda umekuwa tuanze kuzungumzia hii mboga ya mronge, matumizi yake na dawa inayopatikana katika mboga hii.
Ndio mfupi. Sawa. Mronge manake akwambia, unajua unaana mronge?
Mronge?
Ronga. Sasa ikiwa hujaronga ukamwelezea mtu shida yako utajua. Sasa ule mronge akwambia mronga nikusaidie. Mronge una multi-nutrition. Sasa nakula yai na kuku na vitu vingine, basi kwa maskini Mwenyezi Mungu kaujalia huu mronge. Unapokula virutubisho vyote ambavyo vinapatikana kwenye vitu vingine unavipata kwenye mronge. Mronge majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, mizizi yake ni dawa, mbegu zake ni dawa. Ushafahamu? Lakini hivi sasa ati haulii kwa sababu ya harufu. Sasa je, doriani na harufu ya mronge lipi baya? Doriani la panda bei kila siku hadi siku. Eh? Sasa ile ni maumbile kati ya Allah. Mcheche uko na harufu hii, Mrihani utakuwa harufu hii. Ushanifahamu? Chungwa litakuwa na harufu hili na limau. Mie nilipokuwa nikisoma kwa mzee wangu baba, ile kujua harufu ya miti tu basi nichukua miaka 5. Leo limau na ndimu halina tofauti. Ukinusa utasema hili ndimu, utasema limau. Kitunguu saumu na kitunguu maji hakina tofauti. Embe shomari na embe mviringo halina shaka. Kwa hiyo ni kashani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miti hii imeletwa na yeye. Hakuna mti uliokuwa rahisi kuota kama mronge, kwa sababu faidi tuule. Ikuwa ni adimu utapata? Haupati. Likianguka jiti laota. Ukichukua jiti ukilichomeka laota, halifi. Ushanifahamu? Kwa sababu tunatakiwa sisi tuule. Mronge una dawa nyingi. Si lazima upike, zamani wakipika peke yake. Lakini unapika mchicha, unavuta majani mawili matatu, unatia mule. Ushanifahamu? Kwanza unasaidia kusafisha damu. Unasaidia kwa macho. Ushafahamu?
Sasa.
Unatoa sumu mwilini. Unaona? Mbegu zake kama ile siku za kipindupindu, watu semaji twachemsha au twatia le water guard. Haina haja. Mbegu moja ya mronge kwa lita moja ya maji, ukitoa ukapata mbegu yake safi, ukitia kwenye maji, usha purify maji,
Nenda.
ushaua viji. Tena ukianywa utafikia maji ya drop. Sasa ukichukua mbegu 20 ukatia kwenye dumu la lita 20, hukununua, ni bure, wa purified maji. Na wakati huo huo ni dawa ya kuzuia kisukari. Kama una sukari kubwa, basi vile vile majani, magome, kama mtu ana tatizo la nyonga, lakini magome yake ni makali sana, unayaponda mabichi. Ukishayaponda mtu unamlaza, unamweka pale, yale magome unatoa kama maji maji, basi ukitia mpaka huku, basi huku unataula na maji unapangusa, mweche pale yapenye, basi utamwona mtu ajikanda mwenyewe atikisika tu, nyonga inakwisha. Kuna watu wengine tunatengeza dawa, tunatumia majani, tunatumia magome, tunatumia na mbegu, tunazisaga, tunaambia hii kapike uji. Mwenye sukari basi utaikuta sukari inashuka. Lakini siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Ushafahamu?
Sasa.
Insulini huwezi kuizalisha kama hujapata mboga mboga. Ushanifahamu? Sasa ukichukua hii mboga ya kunde, ukichukua mboga mronge, mchicha kidogo, ukachanganya pamoja, basi mwili wako ile pancreas ananyonya kutoka vile vyakula ulokula wewe, akapata insulini akaitia kwenye mfuko wake. Halafu umekula sukari, pancreas amwaga dawa aiyayusha. Lakini sasa hivi tunakula zaidi sukari, wali una sukari, mbatata una sukari, chai na sukari, juisi. Lakini hebu jitizame kwa mchana kutwa, unakula vile vyakula vya kuzalisha insulini ili mwili wako uweze kuyayusha sukari. Sasa kwa maana hiyo hawa watu hatuli hivi vitu, ina maana sukari ya panda na ukaonekana. Ukionekana sukari yako baada ya 3 mpaka 5, siku hizi mpaka 6, ishazidi hapo, ina maana uzalishaji wa insulini kwenye mwili wako haumo. Utaizalisha vipi insulini kati wewe huli? Ukenda hospitali utaambia huna damu, kula mboga, kula maziwa, kula hichi, kula hichi, damu itaingia ingi itaingia. Je, ya kutiwa na kuitengeza mwenyewe bora ipi? Sasa na insulini vile vile, chochote kile cha mwili wako ambacho kinahitajika kinapatikana kwenye chakula.
Na dokta, kwa mfano kwenye utengenezaji wa huu mronge, ili uwe tiba ama uwe kinga ya maradhi. Kwa mfano wakati wa uandaaji wa mchicha, kama ambao hawawezi kula mronge peke yake, unaweza kuchanganya na vitu vingine, labda nazi, carrot na vitu kama hivyo.
Ile ni mboga sana. Mimi napika hivi hivi. Lakini siku zote watu wasema hata sisi binadamu ukachukua Mnyamwezi na Mpemba wakaona atakazaliwa vipi? Ukitoka ng'ombe jazi na ng'ombe koko ukapandisha pamoja, itakazaliwa vipi?
Sasa mix kila kitu ni kizuri, kwa sababu unachukua mbegu hii na mbegu hii unachanganya. Na Bwana Mtume kasisitiza tusioane familia ile ile, kwa sababu kana kuna maradhi ya hayahami. Unapotaka kufanya kitu strong uchanganye. Hata kuna hadithi nyingi. Yuko mzee mmoja ataka kufa na watoto, akakata vijiti akaviweka, akampa yule mwanae mkubwa, hebu kivunje hichi kimoja. Akakikamata akakivunja, akavikusanya vyote, akaambia hebu kivunje hivi, wavivunja. Akaambia kwa nini? Vimeshikana pamoja. Sasa na mboga, kila ukiitia hichi na hichi na hichi na hichi, unaifanya iwe strong, iweze kufanya kazi, kwa sababu mwili wa binadamu watakiwa kuanza calcium, protein, zinc, vitamin A, vitamin C, viko vitamin B, vyote. Sasa ikiwa unakula aina moja tu ya chakula, vile vingine utavipata? Huwezi kuvipata. Ushaona? Sasa mboga ilivyo sasa, ukipika mchicha tu apika majani ya mchicha. Weka upike mchicha, usitie tungule, usitie kitunguu maji, usitie kitunguu saumu, usitie chochote, usitie wala mboga la majani. Sasa vile vyote kitunguu saumu ni dawa, ni antibiotic. Kitunguu maji kama mtu anakijua faida ya kitunguu maji, leo kikikata kitunguu maji sasa na ubongo una refresh mind. Kumbukumbu utakufa, lakini kumbukumbu hazipotei. Sasa ndo maana kupika. Sio ukapika hata mseto wa choko na wali mtupu, bora vipi?
Wale watu.
Tayari viko viwili. Ushanifahamu? Sasa namna ya kuitengeza ile formula inategemea na mazingira yako. Mimi ndivyo akaenda kwa bibi yangu, mboga ikipikwa yatiwa majani ya mpilipili, yatiwa majani ya nyanya, yatiwa majani ya kunde, yatiwa majani ya mchicha. Utaikuta ile, basi njoo ile. Ndio utamkuta mtu ana meno 32 mzima, ashakuwa mtu mzima. Kwa sababu kila kitu kinahitaji nini? Vyakula. Lakini hivi sasa mtu ukimpika atakwambia mimi nilipika ugali wa msembe nikauchanganyisha na choko nusu kwa nusu. Basi akaja mtu akautizama kwa macho akasema mimi sitaki ugali wa muhogo. Si ugali wa muhogo, hebu nje ule uonje. Hakutaka. Kumbe ni ugali wa mahindi uliochanganyishwa na nini? Mseto. Choko.
Ni kuulize swali ambalo utanijibu kwa ufupi tu alafu tuendelee na mboga nyingine.
Na.
Hii mboga ya mronge wakati wa upishi wake unaweza ukachuja au unavyoipika unaipika moja kwa moja?
Na. Sasa ukiuchuja hiyo faida utakayopata utaipata. Ndio ya zamani hiyo, maharage yachujwe.
Asante.
Sasa tusije utapata ile faida yake.
Sasa tuendelee kwenye mboga nyingine. Na tumaini mtazamaji wa Al Fatah Online umenufaika katika mboga hii ya mronge.
Na.
Umepata kujua kwamba unaweza ukaitumia kwenye kinga, lakini pia ikawa ni tiba, na faida zake na namna ya kuiandaa ni kama hivyo. Dr. Mohamed Madawa, muda umetuacha mkono, lakini ni waahidi tu watazamaji wa Al Fatah TV tutakuwa na mwendelezo wa kuangalia mboga moja baada ya nyingine, na inshallah kwenye kipindi kitakachofuata tutazungumzia mboga ya kikwaya kwaya.
Na. Ndio, naam.
Kwa hiyo ujiandae na mtazamaji wetu pia ajiandae. Basi hadi kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Tiba Sahihi. Studioni ulikuwa nami Khairat Haji pamoja na mgeni wangu Dr. Mohamed Madawa. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.